Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia ya 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu. Ameweza bwana kufanya interview kwa mara yake ya kwanza toka amerudiana na WHOZU. Siku ya jana nadhani niweza kukuletea hiyo taarifa kwamba bwana Wema Sepetu karudiana na WHOZU na sasa hivi wanaendesha mapenzi yao kama kawaida, pendana kweli kweli. Wale wote ambao walikuwa wanasema kuwa hawa watu hivi na vile, hawa watu wameachana hawatarudiana tena, wamerudiana na mapenzi yao yanaendelea. Sasa amefanya hapa interview na Global na akaulizwa kuhusiana na anawaambia nini wale watu ambao hawapendi penzi lao.
Na kuna wengine ambao ni afadhali wameachana tena, tumefurahi.
Hebu mfuate Chimama.
Kuna wale wote, kuna hao wa tunawapenda na wengine wa afadhali. Wana unavyonisikiliza kwa makini.
Kusikiliza.
Kwa kweli mi Imelda, hata sina la kusema kwa kweli, yani sina hata la kusema. Hebu tumwachie Mwenyezi Mungu hayo mambo.
Lakini Wema.
So ndo hivyo, hilo ndo jibu lake ambalo amelitoa. Anasema yeye bwana hana la kusema. Wale wote ambao walikuwa wanafurahi yeye kuachana, wale wote pia ambao walikuwa wanapenda yeye warudiane na WHOZU, anasema hayo yote yeye hana cha kusema, ni anamwachia Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema siku hizi chimama wangu amekuwa, yani hanaga mbambamba, ni mwendo wa kumwachia Mungu tu. Anasema kwamba kajibu kiakili kweli kweli, kwa sababu kwamba ila hii kapo bwana, mimi siipendi kikweli, siipendi. Huyu akaja akasema pia kwamba utakuwa mchawi na uko na roho mbaya wewe. Yakaja akasema kwamba uipende ili ugundue nini labda. Yakaja akasema asante kwa kunisaidia kuuliza, kwa sababu kwamba bado bado inasema ka sijua maana gani. Kwa sababu kwamba binafsi sipendi uchafu. Wema Sepetu kajizaririsha sana jamani, kashakuwa mtu mzima, atulie. Kama kakosa mume wa kumuoa atulie, haya mambo ya kukurupuka kurukaruka na vijana aache. Imagine wamepitia wanaume 11, tunawajua mtandaoni tu. Anaongea haya kwa uchungu jamani. Kwa maana yake huyu hapa anasema Wema Sepetu kadeti na wanaume zaidi ya 11 ambao wanajulikana mitandaoni, wala ambao hawajulikani vipi. So anasema sasa hivi kashakuwa, angeacha kurukaruka, atafuta mubaba kae naye, kwa sababu kwamba yani bora atulie tu, awe na mtu ambaye hata sio wa mitandaoni. Sasa hawa wanataka tu sijui kiki yani. Yakaja akasema pia kwamba yani ni kiki za kipumbavu na za kujizalilisha. Hasa kwamba anashindwa kabisa na watoto wadogo kina Lulu na Nandy. Yakaja akasema huo ni msalaba wake. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba bana kunywa zako Pepsi huko. Kama hatupendi kwa nini tuwe kimya? Yakaja akasema pia kwamba una roho mbaya mai wangu, acha watu wapendane bwana. Yakaja akasema chimama au chibibi. Yakaja akasema pia kwamba anakuwa chibibi na hisi. Kwa sababu kwamba chibibi bwana. Kwa sababu kwamba hawa wao kila siku mapenzi tu, hawanaga content za maendeleo. Anasema kwamba muuliza maswali shape yake ni kama Yakaja akasema pia kwamba muogope Mungu wewe. Yakaja akasema pia kwamba jamani, huyu Wema aliacha kuigiza na anajishughulisha na nini? Dada nilikuwa nampenda yani huyu kwenye ile movie yake ya White Maria. Yakaja akasema pia kwamba na anajua haswa kwenye kuigiza yuko vizuri. Yakaja akasema yani sijui bwana anasumbuliwa na nini. Kwa sababu kwamba rudianeni bwana, acheni mambo ya ajabu. Kwa sababu kwamba mara ngapi wewe naye uko nyuma nyuma tu. Yakaja akasema pia kwamba umalaya na zinaa. Anasema kwamba umalaya na zinaa na zinaa yako tumwachie Mungu. Anasema wewe sijui lini utakuwa binadamu. Yakaja akasema kwamba mimi mwenyewe nimetaka kuzimia, eti mengine tumwachie Mungu badala mwachie shetani. Kwa sababu kwamba huyu naye shangazi ashukuru kapata wa kumstiri tu. Tunajua WHOZU kwa tunda hajiwezi. Wewe ogopa sana sauti ya Suzi Bale.
Kwamba wewe uogopi, kwa sauti ya Suzibari. Kwa sababu kwamba huo mkono wake jamani. Akaja akasema kwamba kazeeka uso, anasema kwamba uso kama shilingi 5. Yakaja akasema kwa kweli kachoka sana siku hizi. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema pia kwamba chimama wetu jamani, anakupenda sana huna baya. Kwa sababu kwamba anaipenda hikapu ila kiukweli anaongea kwa upole sana. Yakaja akasema kwamba bado wanapendana hao. Kwa sababu kwamba jicho mbona kavimba jamani. Yakaja akasema pia kwamba ukubwa dawa ndo hii sasa. Ukishafika miaka 30 unahitaji kutafuta mwanaume wa future yako. Wewe juu wewe kwamba juu wewe ndo future yenyewe. Yakaja akasema pia kwamba wameoana kwani au wanazini. Yakaja akasema mwambie Wema aje kwangu atafurahi, kwa sababu kwamba ndoa ni kweli au la. Yakaja akasema mama sema makeup bwana hazikupendezi, baki kuwa real. Kwa sababu kwamba if she is happy I'm happy for her, sababu nampenda. Kwa sababu kwamba hili dada linaitwa Liwema mbona kama linazeeka kwa kasi hivi, kwani vepe au alitumia vilevi sana jamani? Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kasema za ukweli Wema kazeeka, kusema za ukweli Wema kazeeka. Akaja akasema kwamba mashallah Wema Sepetu mimi nakupenda kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.